Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kukaribishe kwenye kipindi kizuri cha Na Tuombe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na jinsi ambavyo umeendelea kufuatilia vipindi hivi kupitia television yetu ya Hope Channel, lakini pia na Mahubiri TV online. Mungu aendelee kukubariki sana. Nikukumbushe kwamba mwisho wa kipindi hiki tutakuwa na program maalum ya maombi ambayo tutakuwa tunaombea mambo yako mbalimbali. Unaweza ukatuma ujumbe wako na tutasoma baadhi ya jumbe ambazo mmezituma, lakini kwa sababu message ni nyingi hatuwezi kusoma zote online kwa wakati huu, lakini baada ya kipindi huwa nitakuwa na muda pia wa kuomba kwa ajili ya jumbe zenu. Endelea kutuma ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako. Ushuhuda una nguvu. Tumekuwa tukipokea shuhuda mbalimbali za jinsi ambavyo watu wamebarikiwa na kipindi hiki, lakini pia miujiza mikubwa ambayo Mungu amewatendea. Na hiyo basi, wakati ule wa kusoma zile message ambazo mmezituma, nitakuwa pia natumia muda huo kusoma baadhi ya jumbe zenu ambazo mmezituma ili tuweze kuangalia na shuhuda kwa pamoja, ili tuweze kuona baadhi ya shuhuda zenu pia. Mungu akubariki sana. Kabla ya kuanza kipindi cha leo, basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu unayetupenda, unayetujali, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tunapoanza kipindi hiki, naomba uendelee kuwa pamoja nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi akitupatia ufahamu na kulielewa neno kama ulivyokusudia. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunaendelea navyo, mpendwa wa mtazamaji, tumekuwa tukiangalia makundi manne kiroho, makundi manne ya watu kiroho, na tumeangalia kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, na leo tunaanza kuangalia kundi lile la nne, kundi la nne kiroho. Tuliangalia mfano wa Yesu, alikuwa anaongelea juu ya mpanzi. Yesu ni mwalimu mzuri sana. Yesu ni mwanafalsafa mzuri sana. Yesu ni guru. Yesu ni master. Yesu ni mwokozi. Yesu ametenda mambo ya ajabu. Ukisoma vitabu vyake, ukisoma kile ambacho kimesimuliwa na wanafunzi wake, ukiangalia Injili inavyoelezea, utagundua kwamba si wa kawaida. Ama kweli ni Mungu katika mwili wa kibinadamu. Baba alikuwa ndani yake, alikuwa anasema kupitia mwana. Kwa yeye ndiye ambaye alikuwa anasema kila kitu kwa kinywa cha mwana wa pendo lake. Na katika hekima yake na maarifa yake makubwa, wakati alipokuwa anafundisha watu, alikuwa anawafikia kwa levo na ufahamu wa kwao. Alipokutana na wale ambao ni wachunga kondoo, wachungaji wa ng'ombe, kama kawaida alitumia mifano ya kondoo, kondoo aliyepotea. Alipokutana na wanawake ambao kwa tamaduni za kwao walikuwa wanathamini sana shilingi ambao walikuwa wanapewa katika sherehe zao, akatumia mfano wa shilingi iliyopotea. Na alipokutana na wanasheria ambao ni manguli wa sheria, wanasheria wasomi, kama yule mwanasheria alivyomuuliza mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Naye alimuuliza maswali katika levo yake. Torati inasemaje? Sheria inasemaje? Alimuuliza kwa levo ya sheria yake. Yeye humfikia kila mtu kwa lugha na ufahamu wake. Ndio sababu haijalishi unatumia lugha gani, mweleze mambo yako kwa lugha ile ambayo wewe unaielewa, maana anakuja kukusikiliza kwa lugha ya kwako. Na alipokuwa anaongea na kundi kubwa la wakulima, aliongea habari ya mpanzi. Akasema mpanzi alienda kupanda. Akataja makundi kadhaa ya mbegu ambazo zimeangukia katika maeneo tofauti tofauti. Mbegu ilikuwa ni moja, lakini maeneo tofauti. Kuna mbegu ambazo ziliangukia katika njia. Hizi anasema ndege walikuja na kuzila na kuzichukua. Mfano huu akafananisha na watu ambao wana mioyo migumu, ambao neno hawalielewi hata wanapolisikia, na shetani huja na kulichukua. Akatuambia kundi lingine ambalo ni mbegu iliyopandwa katika miiba, ambapo hawa husongwa songwa na changamoto za dunia. Akaelezea juu ya kundi lingine la mbegu ambao lilimwagwa au liliwekwa juu ya miamba. Udongo ulionekana kuwa ni mzuri, lakini hauna kina, neno halikuota. Leo tunaangalia kundi lingine.
Katika kila kundi ambalo tunalitazama, jiangalie wewe mwenyewe, ujione upo kwenye kundi gani, na mwisho wa kipindi muombe Bwana akusaidie ili akutoe katika makundi mengine yote mabaya, akuingize katika kundi la leo ambalo ndilo tunalitazama, udongo mzuri. Mathayo sura 13 fungu la 8. Biblia inasema, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Angalia jinsi anavyosimulia habari ya mfano huu. Unajua, kwa wale ambao wamefuatilia vizuri masomo haya watakuja kugundua mambo kadhaa, ya kwamba mbegu ni neno la Mungu, na kile ambacho tunakiona kama eneo ambalo mbegu inaangukia ni moyo wa mtu au ndiye mtu mwenyewe. Kwa hiyo ili kundi ambalo linatajwa kwamba lina la udongo mzuri, anasema wakati ile mbegu ilipoangukia kwenye udongo mzuri, mazao yalikuwa ni mazuri. Moja ikazaa 100, nyingine ikazaa 60, nyingine ikazaa 30. Kristo na shetani wamekuwa ni maadui wa kudumu au wa muda mrefu. Japo Kristo anashinda, ameshinda na ataendelea kushinda. Shetani pamoja na kushindwa kwake hataki kuonyesha kwamba ameshindwa. Shetani pamoja na kushindwa kwake hataki kuonyesha ya kwamba ameshindwa. Hataki kukubali kwamba hii vita imekuwa ngumu upande wake. Kila wakati Yesu anaibuka mshindi. Alishindana naye mbinguni. Ufunuo anasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule mwovu, na yule joka naye akapigwa, naye akaangushwa chini, na mahali pao hapakuonekana tena. Ameangushwa chini, lakini hapa anaendeleza vita dhidi ya wazao, dhidi ya watoto wa Mungu walioko duniani. Kwa vita ikawa inaendelea. Mbegu ya Kristo na mbegu ya shetani ni mbegu ambazo kila mara zinapandwa katika moyo wa mwanadamu. Inategemea ni mazingira yapi yanaruhusu mbegu ipi kuota. Huwezi kuweka mbegu ya mpunga katika eneo ambalo linakubali mahindi, ardhi iliyo kavu, ukatarajia kuvuna mpunga ili ule wali. Lakini eneo ambalo mpunga unahitaji kuota ili baadaye uweze kupata mchele na ili uweze kupika wali ni eneo ambalo lina maji ya kutosha. Lakini eneo hilo hilo ukiweka mbegu ya mahindi, mahindi hayataki maji mengi sana. Ona utofauti wa aina ya mbegu na mazingira. Ndio sababu kuna maeneo ambayo neno la Mungu linaota na kuzaa mbegu, na kuna maeneo ambayo neno la shetani linaota na kuzaa mbegu yake, au kuzaa matunda, samahani. Kwa lazima uweze kuona hii tofauti hapa. Sasa tuendelee kidogo. Mpanzi hulipanda neno. Kumbuka nimekuambia neno ndiyo mbegu. Kwa hiyo mbegu inawakilisha neno. Kristo alikuja kupanda ulimwenguni ukweli. Tangu anguko la mwanadamu, shetani amekuwa akipanda mbegu za makosa. Ilikuwa ni kwa uongo kwamba alipata mamlaka juu ya wanadamu kwanza, na hivyo bado anafanya kazi kupindua ufalme wa Mungu duniani na kuwaweka wanadamu chini ya mamlaka yake. Mpanzi ulipanda neno. Kristo alikuja kupanda mbegu ya ukweli. Kwa hiyo kwa haraka, kila unapoona hoja ikiletwa ya kwamba mpanzi ambaye ni Kristo mwenyewe, mpanzi ambaye ni watumishi wa Kristo wakimwakilisha Kristo kwenye kupanda mbegu, ujue kwamba kile ambacho kinapandwa, yaani hilo neno, ni ukweli. Unapoona kwamba shetani naye anakuja kupanda mbegu katika eneo hilo hilo, lile neno la shetani ni uongo. Kwa hiyo ukweli na uongo vinaendelea kupambana mpaka mwisho. Sasa tunaposoma hizi habari za mbegu inapandwa katika udongo mzuri, mbegu inapandwa katika miiba, mbegu inapandwa katika miamba, mbegu inapandwa katika njia, Tumesema hii yote ni mioyo, lakini leo tunaongelea habari ya udongo mzuri. Udongo mzuri ni kitu gani hasa? Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 fungu la 8 anasema, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Unakumbuka pia Marko tulisoma habari zake, pia naye ameeleza kitu kama hicho pale mwanzoni kabisa. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, 60, moja 30. Kumbuka nimekuambia neno la Mungu ni mbegu. Kwenye kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa 38 paragrafu ya kwanza anasema neno la Mungu ni mbegu. Kila mbegu yenyewe ina kanuni ya kuota. Ndani yake uhai wa mmea unawekwa. Kwa hiyo kuna uzima katika neno la Mungu. Kristo anasema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Wakati naanza kipindi hiki, mfululizo wa vipindi hivi vya makundi manne, nilikazia sana hili. Nikasema ya kwamba neno la Mungu kwa vile ni mbegu, na ndani ya mbegu kuna uhai ndani yake. Ukiangalia punje ya muhindi ina uhai ndani yake, ndiyo ambayo inasababisha ikiwekwa kwenye mazingira sahihi inaanza kuota na kutoa mhindi. Vivyo hivyo neno lolote alilolitamka Mungu lina uhai ndani yake, na lile neno linapowekwa katika mazingira sahihi linazaa matunda na kuonesha matokeo yake. Nakupa mfano. Maandiko yanaposema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watakunywa vitu vya kufisha wala havitawadhuru, watanena kwa lugha mpya. Hili andiko au hili neno jinsi lilivyo ni neno ambalo lina uhai ndani yake, liko hai kabisa. Neno la Mungu likali, lina uhai ndani yake, tena linaweza kugawanya nafsi na mafuta yaliyoko ndani yake, na ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Kwa hiyo neno la Mungu lina uhai ndani yake. Kwa hili neno ukilimeza katika fikra yako, hili neno ukiliingiza katika fikra yako, ukalimeza kama lilivyo na kuliamini ya kwamba ni halisi na kweli, linaleta matokeo. Kwa hiyo unaponitazama sasa hivi, kama umefungwa na pepo wachafu, ninaposema kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu, lile neno linakuja na kumhangaisha huyo pepo ndani ya mwili wako na kumvunja na kumkatakata na kumtoa. Unaanza kuelewa jinsi ilivyo neno lina nguvu. Hili neno utakapoliamini ya kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, Mungu anapolitamka hili neno analisindikiza na nguvu ya uhai ndani yake. Kwa hiyo ukiliamini hili neno, ukitamka kwa imani, imani ndio mazingira sahihi na mengine ambayo nitaongelea siku hii ya leo, yanalifanya hili neno likatoe pepo ndani ya mtu. Inafanya hili neno likaponye kansa ndani ya mtu. Inafanya hili neno likafufue biashara iliyokufa. Inafanya hili neno likambadilishe mume wako au mke wako ambaye matunda hayajaonekana kwake. Neno lina nguvu. Ndio sababu shetani anajaribu kupanda uongo, maana anajua siku tukijua ukweli wa neno maisha yetu yanabadilika kabisa. Ninapokea shuhuda za watu wengi sana ambao wamefuatilia mafundisho haya kwa miaka mingi na wameliingiza neno katika vitendo na wameliamini neno, wametengeneza mazingira mazuri ya neno, wanaona mambo ya ajabu ambayo yanazaliwa kama matokeo ya kuliamini neno. Kila mbegu huzaa matunda kwa aina yake. Panda mbegu kwenye hali nzuri. Christ Object Lessons ukurasa 38 paragrafu ya pili. Kila mbegu huzaa matunda kwa aina yake. Panda mbegu kwenye hali nzuri na itaendeleza uhai wake katika mmea. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu ile isiyoharibika ya neno, nayo itazaa tabia na maisha yanayolingana na tabia na uzima wa Mungu. Haleluya! Tatizo liko wapi hapa? Kila mbegu huzaa matunda kwa aina yake. Kwa ukachukua maneno ya shetani ukayaingiza katika maisha yako, ambayo maneno yake tunayajua kabisa ni vitisho, ni hofu, Ni kukuonyesha umefeli, ni kukuonyesha utafanikiwa, ni kukuonyesha kwa vile una ugonjwa fulani utakufa. Ni kweli kifo kipo, lakini neno la Kristo likiwa ndani yako unalala usingizi. Lakini neno la Kristo likiwa ndani yako pia linaweza likaondoa ugonjwa au likarahisisha kinachokusibu. Lina nguvu kubwa sana. Mgogoro ni wewe kuliamini hili neno, na unapoliamini hili neno unaona matokeo yake. Ndipo hapa mwandishi wa kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 38 paragrafu ya pili anasema kila mbegu huzaa matunda kwa aina yake. Kwa hiyo anza kujikagua ni aina gani ya mbegu umeikubali iingie ndani ya maisha yako. Panda mbegu kwenye hali nzuri. Mtu anakuambia mchungaji, lakini sioni matokeo ya neno, sioni matokeo ya kutoa zaka na sadaka, zile baraka ambazo zimeahidiwa. Umetoa zaka na sadaka kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Usitarajie ikazaa matunda yakaonekana. Ni kweli umetii neno, leteni zaka kamili, umetii neno, lakini ni mbegu hiyo tayari. Mazingira umeyatengenezaje? Kwa mfano, nimekuwa nikilisema sana hili na naendelea kulirudia. Ukitoa zaka ili ubarikiwe, hujaipatia hii mbegu ya zaka mazingira mazuri. Ukitoa zaka na sadaka ili watu wakuone ya kwamba wewe ni mtoaji wa zaka na sadaka, hujaitengenezea mazingira mazuri, haitatoa matunda yake, hayataonekana kwenye maisha yako. Mtu ambaye anabarikiwa, mtu ambaye anaona matunda ya matoleo yake ni yule ambaye anatoa kwa kutambua aliyempa ni Mungu, kwa anampa Mungu share yake kwa uaminifu. Mungu ni shareholder. Mungu ni mbia katika biashara yako. Mungu ni mbia katika kazi zako. Hiyo ndiyo dhana ya kwanza ambayo huyu mtu mtoaji akitoa fungu la 10 hasemi natoa ili watu wanione, hasemi natoa ili niweze kubarikiwa. Najua kuna mafungu mnatumia kwenye Malaki, sio muda wake leo kulielezea ile fungu la Malaki jinsi linavyoelezea. Lakini sio dhana yake. Dhana yake sio hiyo, sio kumhonga Mungu. Mungu hawezi kuhongwa. Dhana yake ni kutambua ajira amenipa yeye, biashara amenipa yeye, na yeye ameniambia anataka sehemu ya 10 katika hiki alichonipa, ninamrudishia haki yake. Mungu anakuwa partner kwenye business. Mungu anakuwa mbia kwenye biashara. Unapotoa sadaka yako, ili sadaka yako iweze kuwa na matokeo, iweze kuzaa matunda, maana Mungu ndiye ametuambia kabisa kwamba tutoe sadaka. Paulo ameiweka vizuri, anasema kwa kuwa Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Anasema sio kwa kulazimishwa, sio kwa lazima, maana Mungu humpenda atoe kwa moyo wa ukunjufu. Kwenye andiko hilo hilo Paulo anaelezea, anasema na Mungu aweza kuwajaza riziki za kila namna, ili mnapozidi kuwa nazo muweze kuongezeka katika matendo mema. Matendo mema ambayo yanatajwa pale ni kusaidia wengine, ni kuunga mkono kazi ya Mungu, ni kusaidia maskini, ni kusaidia yatima, ni kujenga makanisa, ni kufanya kazi za hospitali, yani kutoa misaada kwa ambao wamekwama kulipa bili za hospitali. Matendo ndio matendo mema hayo. Kwa hiyo umepewa ili uzidi kutenda matendo mema, lakini kumbuka anasema Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila aina ya riziki. Kuna condition hapo ili hii mbegu ya sadaka inapotolewa iweze kuonyesha matunda yake. Anakuambia namba 1, usitoe kwa kulazimishwa. Kwa usiwe katika mudi ya lazima, vitisho vya moto, ndipo unaanza kutoa sadaka. No. Namba 2, anasema utoe kwa moyo wa ukunjufu. Neno moyo wa ukunjufu ni moyo uliokunjuka. Ni Kiswahili ambacho kinaeleza vizuri hapa. Kukunjua moyo na kukunja moyo ni vitu viwili tofauti. Kuna utoaji wa moyo uliokunjwa na moyo uliokunjuka. Open hearted. Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo uliofunguka. Hiyo ndiyo tofauti ya sadaka ya Kaini na Abeli. Wengi wanakimbilia tu pale kwenye alitoa mazao na huyo akatoa wanyama. Mgogoro ni kila mmoja alitii neno, kila mmoja alipokea mbegu ya neno, lakini ilipandwa kwenye mazingira tofauti. Ukiniambia kwamba mgogoro pale ilikuwa ni kondoo peke yake, kwamba huo ndio ulikuwa mgogoro, Mungu hakutaka mazao. Kwa nini kwenye Torati baadaye Mungu anapokea sadaka ya mazao? Mungu anapokea sadaka ya malimbuko ambayo ni mazao ya kwanza.
Mungu akaipokea sadaka ya mazao ya kwanza. Kwa kama mgogoro ulikuwa ni mazao, Mungu asingelikuwa na mpango wa kukubali tena sadaka ya mazao baada ya hapo. Kama mgogoro ilikuwa tu ni ishu ya yule kondoo wa wanyama, kwa sababu ile damu inawakilisha Kristo Yesu, kama huo ndio mgogoro wa Kaini akakataliwa, nenda ukaangalie tena vizuri, Mungu anakuja kupokea sadaka ya vinywaji ambayo pia inawakilisha damu ya Yesu Kristo. Soma vizuri Biblia, usikimbie sana. Unaweza kusema mchungaji, kwa hiyo mgogoro ni nini? Pamoja na kwamba wanyama au mnyama aliyetolewa na Abeli aliwakilisha Kristo Yesu, lakini nenda ukasome vizuri kile kisa kinasimulia kwamba Abeli alitoa sehemu zilizonona za wanyama wake. Kwa hiyo katika sadaka aliyoitoa Abeli aliangalia mnyama aliyenona, akaangalia zile sehemu bora kuliko zote ambazo hizo mtu angesema hii ndiyo ninaweza nikaila mimi, yeye akampa Bwana. Nenda kaangalia sadaka ya Kaini. Sadaka ya Kaini haitajwi katika ubora, ila inatajwa kwa ilipotoka. Akamtolea Bwana mazao au mimea, mazao ya shambani. Ubora wake hautajwi. Alitoa kwa moyo uliojikunja, hakutoa kwa moyo uliokunjuka. Kwa hiyo zaka nimekusimulia mbegu yake, unavyotaka izae matunda utoe katika moyo gani, na sadaka nayo hivyo hivyo, na unapotaka uone matokeo yake, hii mbegu ipandwe katika moyo wa ukarimu, sio kulazimishwa na sio kujionyesha. Hapa utaona matokeo yake. Niliwapa mfano wa kwenye somo lililopita, wale ambao wamefuatilia vizuri, nikawapa mfano wa mtu mmoja ambaye anaitwa Mombasa Cement kule Mombasa, ambaye anatoa sadaka zake na amekuja kufahamika kwa sababu tu huwezi kujificha, kwa sababu analisha watu vyakula, anajenga maeneo, anaweza kajenga labda ukuta wa hospitali au wa shule, ambapo baadaye pale panaandikwa jina lake kwa ajili ya kutangazia biashara yake ya simenti. Lakini kuna mambo mengi ambayo anayafanya hata watu hawayajui. Haya mengine ambayo yanajulikana ni kwa sababu tu ya, na biashara yake inaendelea kuimarika kila wakati. Na ingekuwa ni mtu huenda mwanasiasa angeshajitoa tayari, watu waanze anakugombea kabisa, angegombea. Kwa anza kuona hii tofauti jinsi ilivyo. Na narudia tena ile dondoo ya mwandishi aliyoandika pale kwenye kile kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 38 paragrafu ya kwanza. Neno la Mungu ni mbegu, kila mbegu yenyewe ina kanuni ya kuota. Kwa hiyo kuna kanuni ya kuota ambayo inatakiwa uweze kuizingatia vizuri. Usipozingatia kanuni unaweza ukachanganyikiwa na kuona kama vile hakuna matokeo. Sikiliza tena. Kila mbegu huzaa matunda kwa aina yake. Panda mbegu kwenye hali nzuri na itaendeleza uhai wake katika mmea. Pokea ndani ya nafsi kwa imani mbegu ile isiyoharibika ya neno, nayo itazaa tabia na maisha yanayolingana na tabia na uzima wa Mungu. Sasa udongo mzuri ni kitu gani sasa? Moyo mnyofu na mwema ambao mfano huo unazungumzia si moyo usio na dhambi. Ni Christ Object Lessons ukurasa wa 58 paragrafu ya pili. Moyo mnyofu na mwema ambao mfano huo unazungumzia si moyo usio na dhambi. Hapa watu wanachanganyikiwa. Tunapoongelea udongo mzuri, mtu anaanza kuwaza mimi siwezi kuwa katika kundi la watu wenye ambao ndio wenye udongo mzuri, moyo wenye udongo mzuri, maana mimi nina dhambi. Hapana. Hapa haongelei hoja ya kuwa na dhambi au kutokuwa na dhambi. Maana hakuna binadamu yeyote mwenye mwili ambaye anaishi bila kasoro. Neema ya Mungu ndio inayotufunika na kutusaidia kushinda dhambi kila siku. Unasamehewa, alafu unapewa nguvu ya Roho Mtakatifu ya ushindi ndani yako ambayo inakusaidia kushinda. Na kushinda dhambi ni hatua kwa hatua. Turudi kwenye hiki kitabu jinsi kinavyosema. Moyo mnyofu na mwema ambao mfano huu unazungumzia si moyo usio na dhambi, kwa maana injili itahubiriwa kwa waliopotea. Kristo alisema, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Marko 2 fungu la 17. Mwenye moyo mwaminifu unaokubali kusadikishwa na Roho Mtakatifu, unaokiri hatia yake na unahisi haja yake ya huruma na upendo wa Mungu. Definition au maana ya kwanza ya moyo au udongo mzuri ni moyo wa aina gani? Narudia tena. Moyo mnyofu na mwema ambao ni mfano huo unazungumzia sio moyo usio na dhambi. Kwa usije ukachanganya mafaili hapa. Sasa ni upi basi? Naruka kidogo paragrafu ile ya pili, kuna yani hapo hapo kwenye paragrafu ya pili naenda katikati.
Mwenye moyo mwaminifu unaokubali kusadikishwa na Roho Mtakatifu, unaokiri hatia yake na unahisi haja yake ya huruma na upendo wa Mungu. Kwa hapa haongelei habari ya moyo ambao hauna dhambi hapa, ila udongo mzuri au moyo mzuri ni ule moyo ambao unakubali kusadikishwa na Roho Mtakatifu. Anapousadikisha kuhusu kosa, dhambi na uovu, anakubali, habishani na Roho Mtakatifu, hajitetei, anakubali. Lakini unaokiri hatia yake. Kuna watu ambao hata kama Roho Mtakatifu anamuonyesha makosa kiasi gani au dhambi kiasi gani, bado anatafuta visababu. Fulani ndiye alinisababishia, mazingira alisababisha. Lakini moyo ambao ni udongo mzuri wenyewe unaposadikishwa na Roho Mtakatifu kuhusu kosa lolote, anakiri ya kwamba nimekosea na anakubali yale majuto na anahitaji msamaha. Sikia vizuri sentensi hii. Anasema mwenye moyo mwaminifu unaokubali kusadikishwa na Roho Mtakatifu, unaokiri hatia yake na unahisi haja yake ya huruma na upendo wa Mungu. Yaani huu moyo unaposadikishwa makosa yake na Roho Mtakatifu, unapoikubali hatia yake, unaishia na kitu gani? Anasema unahisi haja ya huruma na upendo wa Mungu. Ni mtu yule ambaye anasema kwa kweli, kwa hivi nilivyo, kwa makosa na dhambi ambazo Roho Mtakatifu amenionyesha, kwa jinsi ambavyo amenisadikisha, sina haki yangu mwenyewe isipokuwa nategemea huruma ya Mungu, neema ya Mungu. Maana yake Mungu anipe nisichostahili, akinitendea sawasawa na makosa yangu na dhambi zangu, siwezi kuishi, siwezi kuingia mbinguni, lakini namwamini Mungu anayeweza kuhurumia, anayeweza kunisamehe, anayeweza kunihurumia na kunichukua kana kwamba sijawahi kukosea. Sio kwamba sijakosea, ila ameamua kunisamehe. Moyo wa namna hii ndio udongo mzuri. Hebu tuendelee vizuri. Mathayo 13 fungu la 23 anasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Kwa hiyo makundi mengine yote matatu ambayo tumeyaona, wengine walikuwa wanalipokea neno lakini hawalielewi. Wengine wanalipokea neno lakini linasongwa na shughuli. Wengine wanapokea neno lakini halina mizizi katika maisha. Hili kundi la udongo mzuri analipokea neno, analielewa. Kuna tofauti ya kusikia na kuelewa. Changamoto ambayo ni kubwa na mara kadhaa nimekuwa nikiisema kwamba jamii ndiko inakopelekwa huko. Tunatawaliwa na mitandao ya kijamii, tunatawaliwa na watu wachache kifikra. Kwa hiyo ule uwezo wa kupambanua na kuelewa mambo unaendelea kushuka. Wazungu wanaita reasoning capacity. Ule uwezo wa mtu kuona jambo na kulichambua na kulichakata na kupata majibu, kuprocess the thought, ili kuweza kujua kwamba hili wazo limekuja, kitu nimekiona kiko hivi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio sababu social media au mitandao ya kijamii inachukua nafasi kubwa kiasi kwamba mtu anaweza kuamua kuposti chochote na watu wakakiamini. Kwa hata kuwarudisha kwenye mstari kwamba kile ambacho kimewekwa pale sio kweli itachukua muda sana. Yaani ule uwezo wa kuanza kufanya analysis na kuangalia hata kama ni picha. Kuna mtu mmoja ambaye alitengeneza picha, BBC waliitoa hivi karibuni, amemtengeneza Trump akiwa na jamii ya watu weusi. Lakini ukiangalia ile picha unaweza ukadhani kama vile ni halisi kabisa kabisa. Lakini baadaye yule mtu akaja kukiri kwamba alitengeneza tu kwa kutengeneza, lakini huenda ikatumika pia kisiasa. Maana yangu ni kwamba ni watu wachache ambao walikuja kugundua kwamba ile picha ni ya kutengenezwa. Sasa kwa nini nasema yote haya? Mtu ambaye anatajwa hapa ni yule ambaye anaweza akalisikia neno la Mungu akalielewa. Kumbuka nimekuambia mwanzoni tulipoanza vipindi hivi tuliona kwamba yule mtu aliyepandwa kwenye njia analisikia neno, lakini anaona kwamba hili linahusu watu wengine, sio la kwake. Kwa hiyo akili yake haiwezi kuprocess hii taarifa.
Haiwezi kuchakata hii taarifa ambayo imekuja ili aweze kujua kwamba hili neno maana yake ni hii, kwa hiyo hili ni la kwangu. Ndiyo sababu mara kwa mara nimekuwa nikikazia watu kusoma vitabu sahihi ili kujiongezea ufahamu, maana ili kuweza kuchakata wazo inategemea na taarifa ambayo tayari ipo kwenye akili yako kwa wakati huo. Kwa kama umejaza taarifa ambayo sio sahihi, utajikuta unatengeneza mahitimisho au vitu ambavyo sio sahihi. Ninaangalia sana wakati ninapotengeneza masomo mbalimbali katika saikolojia, masomo ya kiroho, ninapoposti kwenye mitandao, watu wanavyokata baadhi ya video zangu na kuzirusha kwenye magrupu, ninaona reaction ya watu jinsi ambavyo wana react, wanaolaumu wanalaumu kwa sababu ya kutegemea kakipande ka dakika moja wakati somo ni la saa nzima au dakika 40. Hii inakupa picha jinsi ambavyo tunakimbia kwenye kuhitimisha lakini hatufikirii. Ni kazi kubwa sana. Wakati fulani natamani wazazi wote wangelielewa hili, ya kwamba kwa kadri tunavyoendelea kuishi tuwajengee watoto wetu uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchanganua mambo, uwezo wa kuelewa maneno, uwezo wa kuelewa vitu, kwa sababu jamii inapelekwa kwenye hitimisho lakini inakwepa kuchakata, inakwepa process. Jamii ambayo inakuwa sasa hivi watu wengi tulionao, ndio maana hata kiwango cha talaka kinaongezeka. Moja ya sababu ni kwamba hawana uwezo wa kuchakata mambo, wana uwezo wa kuhitimisha. Hata wanaposimulia hadithi, mtu anataka ajue mwisho wa hadithi, lakini hataki mchakato, hataki process. Tunakuwa wavivu zaidi wa kufikiria. Unapokuja kwenye swala la kiroho, ndipo anapoelezea hapa pia ya kwamba wa udongo mzuri, moyo mzuri ni moyo ambao unalisikia neno na kulielewa. Akilielewa vizuri neno atalichukulia umuhimu kwa sababu amelielewa. Ni kwa nini leo unakuta kuna makundi mengi ya watu ambao wanachukuliwa na manabii wa uongo? Ni kwa sababu wanakimbilia kwenye hitimisho, hawakimbilii kwenye hatua, hawakimbilii kwenye process. Hajiulizi kwa nini, anakimbilia kwenye kile ambacho ameambiwa, maana anataka matokeo ya haraka. Nini kinafanya udongo uwe mzuri au moyo uwe mzuri? Kumbuka tunapoongelea udongo tunaongelea moyo. Ni kitu gani ambacho kinafanya uwe mzuri ili uweze kutengeneza haya mazingira? Kuna vitu kwanza nahitaji uweze kuvielewa hapa. Bustani ya moyo lazima ilimwe. Udongo lazima uvunjwe kwa toba ya kina kwa ajili ya dhambi. Mimea yenye sumu na ya kishetani lazima ing'olewe. Udongo uliokuwa na miiba unaweza kurejeshwa tu na kazi na bidii, au kwa kazi na bidii. Kwa usije ukatarajia kwamba udongo mzuri ambao unatajwa hapa umetokea tu kwa nasibu, umetokea tu kwa bahati. Ni mchakato, ni maamuzi, ni matokeo ya kulima. Nenda ukaangalie katika bustani ambazo watu wamelima bustani zao na zinaonekana kuwa na matokeo mazuri. Ni bustani ambazo zimetoa nyanya nzuri, ni bustani ambazo zimetoa mazao mazuri. Ukiangalia zile bustani utakuta kwamba hawa watu hawa kuna kitu walikifanya katika bustani hizo. Waling'oa mimea mibaya, walileta mbolea wakaweka pale, walipondaponda ule udongo na kuulainisha, wakamwagilia maji, wakatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ile mbegu kuota. Vivyo hivyo kiroho, kuna sehemu ya Mungu kufanya na kuna sehemu yetu sisi kufanya. Hatua ya kwanza ya kutengeneza moyo wako ili uweze kuwa ni udongo mzuri ambao unalipokea neno na kuonyesha matunda ni toba ya kweli. Kutubu maana yake ni nini? Ni kugeuka, ni kujutia, ni kujua makosa yako, ni kuungama, ni kukiri, na mwisho unaishia kwenye kuomba msamaha. Watu wengi sana, iwe ni katika mahusiano ya ndoa, iwe ni katika malezi ya watoto, iwe ni kazini, mtu yeyote anayekosea na anapoambiwa kosa lake anajitetea, ubongo wake unachukulia taarifa ya kujitetea kwamba ndiyo sahihi zaidi, na anayemwonyesha kosa kwamba ni mbaya. Kwa hiyo ubongo hautengenezi mazingira ya huyu mtu kujirekebisha. Mtu yeyote anayeonyeshwa kosa lake na akakiri ya kwamba hapa nimekosea na akaomba msamaha, Anazalisha njia za asili katika ubongo wake za kujirekebisha na kuingia katika njia ya unyofu. Hapa ndipo hiki ndicho kitendo tunakiita ni cooperation na Roho Mtakatifu, ni kushirikiana na Roho Mtakatifu. Kuna sehemu yako ya kufanya na kuna sehemu yake ya kufanya. Kwa hiyo mielekeo miovu ya moyo wa asili inaweza kushindwa tu kwa juhudi ya dhati katika jina na nguvu za Yesu. Juhudi ya dhati, jina lipo la Yesu lina nguvu, lakini usipoonyesha jitihada za kutafuta msaada kwenye hili jina, huwezi kuona matokeo yake. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mielekeo miovu ya moyo wa asili inaweza kushindwa tu kwa juhudi ya dhati katika jina na nguvu za Yesu. Bwana anatuagiza kupitia nabii wake Yeremia 4:3, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Kwa lugha nyingine, ing'oe miiba ndipo uweze kupanda mbegu. Hosea 10 fungu la 12 anasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbeni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Ukiangalia hizi hatua zote ni jukumu la mtu. Mara nyingi tunahitaji kufanya kila kitu kuwa cha kiroho. Nikisema cha kiroho, kila kitu tunahitaji tukifanye kuwa jukumu la Mungu. We spiritualize everything. Jukumu lako unataka umwachie Mungu ndiye afanye. Wajibu wako unataka umwachie Roho Mtakatifu aweze kufanya. Kwenye kitabu cha Hosea panasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbeni udongo wa mashamba yenu. Hapa haongelei habari ya udongo, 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 udongo. Hapa anaongelea habari ya moyo. Lakini turudi kwenye kitabu cha Yeremia 4 fungu la 3, anasema, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Hapa haongelei udongo kama shamba, hapa anaongelea moyo. Lakini Hosea 10:12 anasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbeni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Kwa kuna vitu vinaharibu ubongo, amini udongo samahani, na kuna vitu vinatengeneza udongo ili uweze kufaa kwa ajili ya kupandia kitu fulani. Akina mama hasa wanaoishi maeneo ya mijini ambao wanapenda kupanda maua, wanapanda maua katika mazingira ambayo wanajua wametengeneza vizuri, wameweka mbolea, wanamwagilia maji, ndipo ua linapendeza kabisa kabisa. Sasa sikiliza, ni mambo gani ambayo yanaharibu pia? Dhuluma na kutegemea nguvu zako ni sumu kwa udongo wa moyo. Kila mtu hawezi kukwepa hili. Tunapoongelea dhuluma, kila mtu anadhuluma kwa levo yake. Anayetoza kodi anadhuluma kwa levo yake. Ambaye ni bosi, ambaye ana watumishi chini yake, anadhuluma kwa levo yake ya ubosi. Aliyeajiriwa anadhuluma kwa levo yake ya kuajiriwa. Anaweza akamdhulumu bosi na bosi akamdhulumu mwajiriwa. Kwa hakuna anaweza kukwepa hili. Kwa hiyo wote wawili wanaweza kudhulumiana kulingana na kile walichopewa. Yote haya yanafanya udongo uwe mgumu, usiwe kwenye mazingira mazuri ya neno la Mungu kuota. Ni dhuluma na kutegemea nguvu zako. Ninaposema kutegemea nguvu zako maana yake nini? Ni ile hali ya kujiona kwamba wewe unaweza ukafanya vitu bila Mungu. Wakati fulani nikiongelea tofauti ya motivation speaker, watia moyo wa dunia na wa Mungu, tofauti yake ni wale wa duniani wanahitaji kukujengea dhana na fikra za uwezo wako binafsi ambao ni kweli Mungu amekuumba na nguvu ya ajabu ndani yako, lakini wanakosea pale ambapo wanapokujaza huu pepo na kukufanya ujiamini wewe mwenyewe kuliko kumwamini Mungu aliyekuumba. Wanakusahaulisha ya kwamba sio wote wagonjwa walioko hospitalini wanakufa. Kuna watu wanakufa lakini sio wagonjwa. Sio wote wanaokufa kwa sababu wamekosa oxygen. Kuna watu wanakufa na chupa za oxygen katika pua zao. Kwa hiyo inatakiwa wakusaidie uweze kuelewa kwamba mauti ni zaidi ya ugonjwa, kifo ni zaidi ya ajali. Wako wanaokufa wakiwa wamekaa hawajapata ajali yoyote.
Hii itufundishe kumtegemea Mungu katika maisha yetu kuliko kujitegemea sisi wenyewe. Hii itufundishe kumtegemea Mungu katika maisha yetu kuliko kutegemea mali. Sikiliza andiko hili, kitabu cha Hosea sura ya 10 fungu la 13, anatoa onyo. Anasema, mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Dhuluma nimeitaja vizuri kabisa kwamba inafanya udongo uwe mbaya, neno la Mungu lisiote na matunda yake yasionekana. Lakini katika dhuluma yako anakuambia utavuna. Kwa hiyo iwe ulimwibia bosi wako pale unapofanya kazi, hata kama na pesa nyingi kiasi gani, utavuna matokeo ya dhuluma uliyoifanya. Na we ni bosi ukamdhulumu mshahara mfanyakazi wako kwa sababu yuko chini yako, utavuna dhuluma yako. Kila mmoja atavuna cha kwake. Na Mungu anatuonya ili tuweze kutubu na kutoka katika hilo. Sasa anasema, na umekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumainia njia yako, ujanja wako, akili zako. Unaona ya kwamba ukitengeneza forgery ya document ukapata mshahara mkubwa au malipo makubwa, unaona huo ndio ujanja. Unaona ni ujanja kutengeneza forgery ili upate malipo makubwa, ili uweze kusaini muda potofu ulioingia kazini, ili usije ukafutwa kazi. Hutafutwa kazi, lakini hiyo ni dhulma. Anasema ukatumainia watu au wingi wa mashujaa wako. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Mungu. Dhuluma. Ndio sababu mpaka kesho sielewi mashirika ya kiserikali, mashirika binafsi, mabenki ambayo yanawafukuza watu kazi kwa sababu huyu mtu amekataa kuja kazini siku ya ibada. Ni ujinga mkubwa ambao wewe ambao umepewa kusimamia hicho kitengo, ukijua madhara yake utaacha haraka sana. Maana kuwa na mfanyakazi ambaye hana hofu ya Mungu ataliibia shirika. Kuwa na mfanyakazi ambaye hana hofu ya Mungu ataliangusha shirika. Ukikuta mtu ambaye anakuambia bosi, ninaomba ruhusa, sitakuja kazini kwa sababu naenda kanisani, na ukafuatilia ukagundua naenda kanisani kweli kweli, mshukuru Mungu una mtu ambaye hataiba kwa sababu ana ile hofu ya Mungu. Sina maana kwamba wote ni waaminifu hawaibi, lakini huyu angalau anamjua Mungu, angalau atasikia neno na litatengenezwa mazingira ya kuota ili aache kuleta madhara katika shirika lako. Mwenye sikio na asikie. Ni mambo gani ambayo yanasaidia moyo uweze kuwa mzuri au udongo uwe mzuri? Kama vile tunavyosema mbolea inaongeza udongo na kuwa mzuri na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo vinasaidia udongo wa kiroho uwe mzuri? Viko kadhaa, lakini nitataja tu vichache siku hii ya leo. Cha kwanza ni unyenyekevu wa kusikia. Ni kitu cha kwanza muhimu sana. Unyenyekevu wa kusikia. Nadhani kwa wale ambao tumekuwa tukiwa pamoja kwenye vipindi hivi mara kwa mara, ambao umefuatilia kwa miaka mingi, mnaelewa jinsi mtiririko. Hata nikianza kufundisha kuhubiri, unaelewa huyo ni mchungaji Mmbaga anahubiri, au ni mchungaji fulani anahubiri, au ni mwalimu fulani anafundisha. Na ule mtiririko, hata kama ukisikia kitu kinasema hapa wamemnukuu vibaya, hapa wamekata klipu tu ili kututhibitishia mchungaji amesema hivi, lakini sio hivyo, kwa jinsi ambavyo unamuelewa huyo mtu. Sasa sikia niseme hili sasa. Na tabia moja ambayo naomba Mungu aendelee kunisaidia niendelee kuikuza. Inapokuja kwenye hoja ya neno la Mungu, siangalii anayelihubiri ana elimu kiasi gani, siangalii anayelifundisha ana fedha kiasi gani. Mungu anaweza kusema kupitia kwa mtu yeyote na neno likanifaa. Mimi nina digrii ya theolojia. Anaweza kutoa hotuba mtu ambaye hana digrii ya theolojia, lakini akalifungua lile neno vizuri kabisa. Akakosea taratibu za kithiolojia, akakosea lugha, lakini katika maneno yake atakayoyaongea kwa dakika 40 au dakika 30 au 20 au 10, nitapata kitu fulani cha kunijenga. Katika vitu ambavyo nimemwomba Mungu sana ni Mungu kunisaidia mimi nisije nikawa na kiburi cha kujua theolojia kikanifanya nikakosa neno kwa mtu ambaye hana ujuzi huo. Moja ya mazingira mazuri ya neno la Mungu kuota ni unyenyekevu wa kusikia. Kubali kumsikia Mungu anaposema kupitia watu, kupitia neno. Usije ukaanza kujiona mjuaji tayari, neno halitakuwa na faida kwako.
Siku moja niliposti katika peji yangu ya Instagram dada mmoja ambaye alikuwa anaongea vizuri, mawaidha mazuri kabisa, mazuri kabisa kuhusu baraka za Mungu kwenye maisha, akielezea kwamba Mungu anaweza akampatia mke fedha kuliko mume au mume fedha kuliko mke, na akaelezea vizuri ya kwamba Mungu mwenyewe kwa hekima yake ameona kwamba zikipitia kwa huyu hazitakuwa sawa sawa katika matumizi aliyokusudia, akazipitishia kwa mwingine. Lengo la yule dada nitaka kuonyesha kwamba huyu uliyepitishia usijione kwamba ni mjanja, ila ni neema ya Mungu imekuangukia. Mtu mmoja akacomment kwenye peji yangu pale akasema, je, ni sahihi kusikiliza mafundisho ya Waislamu? Kwa ina maana tayari amekwazwa au huenda hajakwazwa, lakini anajiuliza mbona huyu mchungaji ni Mkristo lakini ameposti posti ya Muislamu? Mungu anaweza kusema kupitia mtu yeyote anayemtaka. Yaani wewe huwezi kumpangia Mungu kwamba sema kupitia Mkristo. Huwezi kumpangia Mungu kwamba sema kupitia Muislamu. Neno la Mungu linaweza kupitia kwa mtoto. Neno la Mungu la maonyo linaweza kupitia kwa kichaa. Ni wewe tu kubali kuwa na moyo wa kufundishika. Isaya 57 fungu la 15 anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya wao waliotubu. Wengi hawataweza kuona matokeo ya neno la Mungu katika maisha yao kwa sababu ya moyo wa kiburi, moyo usionyenyekea. Isaya 61 fungu la kwanza anasema, Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Angalia, kuna maneno muhimu hapa yanasemwa, Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ni wanyenyekevu pekee wanaoweza kuisikia habari njema. Ina maana kama huna moyo wa unyenyekevu wa kufundishika, udongo ule hauwezi kupokea neno la Mungu vizuri. Angalia hili, tafuta maarifa ya kiroho. Huwezi kukaa idle. Mtu ambaye anahitaji kutengeneza bustani yake vizuri, anaenda kutafuta mbolea, anaenda kutafuta vifaa vya kuichimbia bustani yake. Unapohitaji uwe na udongo au moyo ambao unalipokea neno la Mungu na likaonyesha miujiza, matunda, badiliko la tabia katika maisha yako, kuwa na moyo wa kutafuta maarifa ya kiroho. Unapoingia kwenye social media, ni aina gani ya watu unaowafollow, wanaposti vitu gani, vinakujenga kiroho au vinakuharibu kiroho? Unapoingia YouTube, ni aina gani ya muziki unaosikiliza, unajenga kiroho au unakuharibu kiroho? Ni aina gani ya speech unaozisikiliza? Hivi vyote vitatuambia kwamba unatafuta maarifa. Unaponunua vitabu, unaposoma vitabu, ni aina gani ya vitabu unaovisoma, vinakujenga au vinakuharibu? Mwenye nia ya dhati ya kujua ukweli ili apate kutii. Moyo mwema ni moyo unaoamini, ule ulio na imani katika neno la Mungu. Pasipo imani haiwezekani kupokea neno. Mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Cha kwanza kabisa ni moyo wenye nia ya kulitii neno, lakini cha pili hapa kwa maelezo haya ni moyo wenye imani. Tutaiongelea zaidi hapo mbele. Mathayo 5 fungu la 3 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtu anayejisikia kuwa mhitaji, mwenye njaa ya kujua, atapata ufalme wa Mungu. Anajisikia maskini, sio tajiri wa kiroho. Tajiri wa kiroho ni Laodikia kwenye kitabu cha Ufunuo kule. Anajidai ana kila kitu, kwa hiyo hana mpango wa kutafuta. Anapolisikia neno anasema hilo ni kwa ajili ya watu wenye dhambi, sio la kwangu hilo. Hawawezi kupata neno la Mungu, hawana ujuzi, hawataongezewa, maana tayari wamekinahiwa na neno, wanajisikia wameshiba na kutosheka. Yeremia 29:13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Dhamiria kutafuta ujuzi wa kiroho. Tenga muda wa kusoma neno, tenga muda wa kusikiliza neno, tenga muda wa kuomba, tenga muda wa kusoma vitabu vya kiroho ili vikusaidie. Usijidai unajua. Luka 10:29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Huyu ni mwanasheria mmoja. Mtu mmoja alimuuliza Yesu, samahani, ni mtu mmoja aliyemuuliza Yesu, Na akamuuliza maswali mengi, lakini akitaka kujidai haki. Jirani yangu ni nani? Yesu akampa kisa cha yule mtu ambaye alianguka akiwa amepigwa na wanyang'anyi. Yule bwana akaondoka ameshapata majibu. Nataka nikuambie, ukitaka ujue vitu usijidai unajua. Tulia. Kanuni ni rahisi. Unapokuwa mbele ya mtu anayejua mambo, punguza kuongea. Sikiliza zaidi na uliza maswali zaidi. Amini na tarajia badiliko. Ukiamini na kutarajia, vitu viwili muhimu. Amini na tarajia. Kuna mtu ambaye anaamini lakini hatarajii. Amini lakini pia tarajia badiliko. Haijalishi unasumbuliwa na kitu gani kwenye maisha yako. Haijalishi ni changamoto kubwa kiasi gani. Haijalishi ni dhambi iliyokushikilia namna gani. Haijalishi ni urahibu ambao umekutesa kwa muda gani. Hata ndugu zako wakati mwingine hawaamini ya kwamba wewe utabadilika. Acha wabaki na mashaka yao, lakini baki na imani yako. Baki na imani ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, linaweza kuingia ndani na kuigawanya nafsi na mafuta yaliyoko ndani yake. Tena lije pesi kuyatambua mawazo ya moyo. Amini hivi. Hata kama huwezi kuona matokeo sasa, utaona matokeo hatua kwa hatua hapo baadaye kabisa. Matokeo yapo. Mimi nakutia moyo kabisa, usiwe na wasiwasi. Kwenye kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 58 paragrafu ya pili, moyo mwema ni moyo unaoamini, ule ulio na imani katika neno la Mungu. Pasipo imani haiwezekani kupokea neno. Mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11:6. Marko 10:27 anasema Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Amini ya kwamba Mungu anaweza yote. Unayenitazama sasa, mimi sijui shida yako ni shida gani, sijui ni nzito kiasi gani, sijui unaiona haiwezekani kiasi gani. Nami nakuambia maneno haya, Yesu akawakazia macho, na mimi nakukazia macho na kuambia, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana, maana yote yawezekana kwa Mungu. Daktari amekuambia nini? Hayo ni maneno yake, lakini yote yawezekana kwa Mungu. Haijalishi umeambiwa kitu gani, yote yawezekana kwa Mungu. Amini tu. Tunaposema amini tu, usijali hatua, usiulize itawezekanaje. Kama unajua mchakato kwa jinsi inavyowezekana, hiyo sio imani, hayo ni matumaini. Lakini kama unaliona jambo kama limekamilika na hujui hatua, umemwachia Mungu, hiyo ndio imani. Waebrania 3:12 anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa kuna moyo mbovu wa kujitenga na Mungu aliye hai, moyo mbovu wa kutokuamini. Usikubali kuwa na moyo mbovu wa kutokuamini. Waebrania 3:13, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa hiyo moyo unaweza kuwa mgumu kwa kudanganywa na dhambi. Ishi neno katika maisha yako, usiishie kulisikia, liishi, lifanye kuwa sehemu ya maisha yako. Anza kufanya mazoezi, fanyia mazoezi neno. Mungu akikwambia nenda hivi, nenda kule anapokuambia. Anapokuambia usiende huku, usiende huku anapokuambia. Ninatambua kuna wakati unaweza ukajaribu kwa nguvu zako na haiwezekani, ila kazi yako ni kucooperate, ni kushirikiana na Roho Mtakatifu, ni kukubali kushikwa mkono na Roho Mtakatifu, ni kukubali kusikiza ile sauti ya Roho Mtakatifu. Yeye atakuwezesha kutembea katika njia iliyo sahihi. Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Unajenga nyumba yako upande gani? Mwamba hapa ni Yesu Kristo. Ni tofauti na ile neno kuangukia katika miamba. Hii ni tofauti kabisa. Maana yake mwenye akili anayesikia maneno na kuyafanya, sio kuyasikia na kuyaacha. Sikia maneno haya ambayo nimeyapenda sana. Neno la Mungu mara nyingi huja kwa mgongano na tabia za urithi na zilizokuzwa za mwanadamu na tabia zake za maisha.
Lakini msikiaji mzuri katika kulipokea neno hukubali masharti na matakwa yake yote. Mazoea yake, desturi na mazoea yanaletwa katika kutii neno la Mungu. Mimi sijui kwenu mmerithi nini kibaya, mimi sijui, ila wewe unajua. Haijalishi umetokea kwenye familia yenye uchafu na takataka kiasi gani, mmerithi mabalaa na mikosi kiasi gani, neno la Mungu linabadilisha hiyo. Neno la Mungu mara nyingi huja kwa mgongano na tabia za urithi na zilizokuzwa za mwanadamu. Hiyo ni Christ Object Lessons ukurasa wa 60. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa nikifuatilia masomo yako kila siku ya Jumatano kupitia Hope Channel Tanzania. Mimi ni Muislamu na nimekuwa nikifuatilia masomo haya. Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na mizimu ya uganga. Ninamshukuru Mungu sana. Wakati wa maombi yale ya mwisho niliweka mikono juu yake, na maombi yalipokuwa yanaendelea alianguka chini. Mimi nikawa ninaendelea kutamka maneno ya mwisho uliokuwa unayatamka, maana kipindi kilikuwa kimeisha. Mizimu iliaga na kuondoka, na sasa yuko salama na amerudi shule. Namshukuru Mungu sana. Rafiki yangu, tunapoendelea na kipindi kinakufika mwisho wake, nipende tu kuambia kwamba endelea kutuma ujumbe wako kwa namba hiyo hapo, na tunapoingia kwenye maombi sasa, na kuachia dakika moja au nusu dakika, mwambie Mungu changamoto yako. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako sasa. Taja zile changamoto zako sasa, endelea kuzitaja kwa majina yake. Endelea kutaja majina yake. Endelea kutaja, endelea kutaja. Muombe Mungu akupe moyo unaopokea neno lake na kulifanyia kazi. Tunaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki. Wote kwa pamoja na waleta katika mikono yako. Angalia changamoto mbalimbali ambazo zimeletwa mbele yako kwa njia ya message mbalimbali, lakini pia nakushukuru kwa shuhuda mbalimbali ambazo zinaendelea kuletwa na watoto wako. Mfalme wa amani, na waleta wote katika mikono yako, naomba ukapate kuwagusa. Ninajua kuna mtu ambaye anasikiliza katika masaa haya anapitia changamoto mbalimbali. Kama tulivyoona kwamba neno lako linaweza kubadilisha tabia na maisha ya mtu, neno hili liwe hai ndani ya msikilizaji, neno hili liwe hai ndani ya mtazamaji, likabadilishe tabia yake, ikabadilishe mwenendo wake. Ninajua kuna wengine ambao wanapitia changamoto katika ndoa zao. Baba, naomba ukanyoshe mkono wako. Kuna mtu anapitia changamoto ya ugonjwa, ukampatie kufunguliwa kwake. Kuna mtu anapitia changamoto ya nguvu za giza, ukampe uhuru kuanzia sasa na akafunguliwe, minyororo yote ikakatike. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja na changamoto zao zote, neema yako ikawe juu ya kila mmoja, lakini mwisho wa yote wakakuinue wewe uliye Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, wakapokee kufunguliwa kwao. Asante Mfalme wa amani, maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kumjulisha na mwenzako Bwana.